Stand by, rolling, action.
Okay, mambo vipi ladies and gentlemen, hii ni Clouds E ya Clouds TV. Hapa tulipo panaitwa Lulu's Luxury Spa, ndo sehemu ambayo tumemkuta mwamba wa kaskazini Joh Makini. And by the way, kuna new banger iko in town inaitwa Mr. Nice Guy. Lakini ukisikiliza mistari ni kama vile anakataa sifa ya kuwa nice guy. Hongera sana kwanza la project kali and karibu ya Clouds E ya Clouds TV.
Asante.
Cha kwanza kabisa natamani nikusomee baadhi ya comment baada ya kutoa project yako kwenye page yako ambayo watu walianza kucomment. Kuna mmoja akasemaje, sasa hii ndio hip hop gani bro? Hii si R&B? Then umechana kawaida sana. Hip hop lazima iwe na content za movement. Nikaona pale umekuja ukacheka. Why ulicheka?
Kwa sababu niona kama ni kichekesho yani pango.
How?
Unajiuliza mtu anazungumzia hip hop na hana ufahamu wote, yani anadhihirisha kabisa uwezo wake ulio mdogo mbele ya jamii. Yani unajua kuna vitu unatakiwa ufanyie ndani ya uchumbani. Kitu kimoja ambacho tunachanganya nadhani anapoandika comment kwa sababu watu hawamuoni. Kwa hiyo anaweza kucomment kitu ambacho chochote kile. Lakini wakati mwingine mtu unaweza kuonyesha ulivyo na ufahamu mdogo kuhusiana na kitu fulani kupitia mitandao ya kijamii. That's why nilicheka.
Oh.
Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya watu pia ambao wana believe maybe hii design mpya ambayo ulikuja nayo ya aina ya rap imekuja kumpoteza ile Joh Makini ambayo walikuwa wanamjua. Hao watu unawaambia?
Design ipi? Yes.
Like kuimba kama kwenye Bobea tulimuona mtu mwingine ambaye hatukumzoea kabisa.
Kwa sababu nadhani labda ni watu ambao hawamfuatilii Joe kwa sababu mimi sisi naanza kurasa zangu huwa naimba mwenyewe, vifuatilia wimbo kama hawapendi kuniona kwenye TV, hawapendi kuni, hizo ni chorus nilikuwa naimba mwenyewe. Mimi ni melodic rapper since day one. Kwa hiyo sio kitu kigeni nafanya. Alafu mimi ni zaidi ya rapper, mimi ni musician. I can sing, I can write, I can produce. Kwa hivyo sijawahi kujiweka kwenye box na wala siwezi kuzuia uwezo wangu mwingine ambao Mwenyezi Mungu kanijalia kwa sababu ya watu ambao wenye vitu vyao wanaita misingi.
Misingi ya hip hop.
Misingi ya hip hop iko pale pale, lakini zinategemea na tafsiri ya mtu na huwezi kujishughulisha sana kumuelimisha kila mtu. In fact huwezi kumridhisha kila mtu duniani. Kwa hiyo mimi ninafanya kwa ajili ya watu ambao wanapenda muziki mzuri wa Joh Makini, that's what I'm about.
Okay.
Yeah.
Imekuwa ni sio muda mwingi tunaona wasanii wakitoa nyimbo kwenye muda huu wa Ramadhani na hivi imekutana na Kwaresma, lakini kwako umekuwa rahisi kutoa. Why umeamua kutoa nyimbo kwa muda huu?
Kwa sababu aina ya wimbo wenyewe niliotoa ni wimbo ambao uandishi umekuwa kitofauti. Content wise ni wimbo ambao nataka watu wawe na utulivu kusikiliza. Yeah, kwa hiyo nafikiri kipindi hichi ambacho watu wametulia zaidi ndio kipindi ambacho watu wanaweza kupata nafasi ya kusikiliza, hakuna mambo mengi. Yeah.
Okay. Ukisikiliza ile mistari ya Mr. Nice Guy huko ndani, like unamuelezea watu ambao kwenye jamii ambao like kuna watu wanaamini kwamba huyu mtu ni mtu mzuri, hana upande mbaya kwa namna moja au nyingine. Natamani kufahamu kulikuwa unajisikiaje, ni nini ambacho ulikuwa unakifeel ndani wakati unaandika hiyo mistari?
Sikuwa najaribu kueleza ni kwa sababu watu wengi tunapowatazama au watu wengi wanapotutazama sisi kwa nje, kwa nafasi chache walizopata za kukutana na sisi, pengine wanatafsiri tofauti na ukweli wa maisha yetu jinsi ambavyo sisi tulio kwa ndani. Kwa hiyo wakati mwingine kila mtu ana dark side yake. Kwa hivyo usije ukafikiri kwamba hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Kwa hiyo ninachojaribu kuelezea huku ni kwamba kama ulikuwa una expect mimi nitakuwa mkamilifu 100%, I'm not. I'm not. Yeah. Kuna siku nitaweza kujikuta nimeteleza kama binadamu, lazima inatokea. Kwa hivyo usi expect kwamba mimi sina kasoro au siwezi kukosea au kuna vitu fulani ambavyo unaweza kuona labda mimi siwezi kufanya, lakini kumbe kibinadamu kuna siku huwa nafanya. Yeah.
Okay. Na kuna baadhi ya wachambuzi mbalimbali wakianza kuzungumzia Joh Makini, wanamzungumzia Joh Makini kama msanii ambaye anaandika ngoma ambazo mistari ambayo inaishi. Hizo sifa huwa unazipata.
Yeah.
Siri ni nini?
Sema I'm blessed, namshukuru Mungu kwa sababu sio kila kitu ambacho mtu sio kila mtu anaweza kitu hicho. Lakini ni kwa sababu tunaandika kutokana na maisha tunayoishi, vitu tunavyopitia, aidha iwe sisi au marafiki zetu au mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo obvious ukiwa unaandika vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya watu ya kila siku, itakuwa ni vitu ambavyo vinaishi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na mwaka 2025 Natamani uniambie plani za Joh Makini ziko vipi?
2025 kuna album ya Weusi. Yeah, hiyo kidogo itachukua muda wetu, lakini pia kuna project ya album ya Joh Makini. Hiyo nayo itachukua muda wangu. Ni mapema kutaja tarehe ya hizo project, lakini tupo studio tukifanya vitu.
Okay.
Yeah.
Umri unavyozidi kwenda, Joh, ni vitu vingapi ambavyo unazidi kuvipunguza?
Na spend muda mwingi zaidi na familia kuliko ilipokuwa zamani, wakati nikiwa labda napata muda mrefu zaidi wa kukaa na washikaji labda vijiweni kupiga mastori, hivyo ni vitu ambavyo vinapungua, na kwa sababu nafanya vitu vingine nje ya muziki, kwa hiyo muda wangu mwingi pia unakuwa kwenye biashara zangu tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pia nilisikia Joh Makini aliwahi kuimba kwaya. That's why sasa hivi imeanza kusikia kubadilika kwake ni kwamba hakuanza hivi karibuni aliimba kwaya. Hebu tupitishie kwenye that moment.
Nilikuwa na nimeanza kuimba toka nikiwa Sunday school, na wakati pia napokea mafundisho ya toka Imara nilikuwa kwenye kwaya ya mafundisho, na wakati nilipopokea ubarikio nilikuwa kati ya wanafunzi wa mafundisho wachache sana ambao tulichaguliwa kujiunga na kwaya ya watu wazima ya kanisa.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi tayari nilikuwa nipo kwenye race zangu nyingine nyingi, sikuweza kuendelea. Sema kweli hapo nadhani hip hop ilikuwa ime take over vibaya ni.
Okay.
Yeah. Lakini I can see.
You can say?
Yeah, naimba mimi, mwimbaji mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Hivi maisha ya umaarufu, maana umeshayaishi na unazidi kuyaishi, yamekugharimu kiasi gani?
Kila kitu kina advantage na disadvantage, lakini naweza sema nimekuwepo kwenye umaarufu kwa muda mrefu, so nimeweza kupanga tu namna ya kuishi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najua kitatokea sababu ya kazi ambayo nimeichagua kuifanya. Kwa hivyo sikushangaa umaarufu, najua of course kuna baadhi ya maeneo saa ingine unakuwa huwezi kuingia kutokana na jina lako, kuna baadhi ya maeneo hivyo yani, kuna vitu huwezi kufanya mbele za watu labda pengine sometimes, lakini mimi kwangu nimeshazoea na naishi tu, na ukija mtaani mimi naishi kama mtu wa kawaida tu, nashiriki shughuli mbalimbali za kijamii kutoka mtaa wangu pale na nini fresh. Yeah.
Na kuhusiana na kolabo, maana Joh Makini una kolabo nyingi na wasanii wa kuimba na waga unaumiza sana kwenye hizo kolabo. Natamani kufahamu unachaji kiasi gani kwenye kolabo, mtu akitaka kumpata Joh Makini kwenye kolabo yake.
Siwezi kusema kiasi ninachokichaji, lakini so far sina collab ambayo katika zote nilizofanya ambayo nilikuwa nimewahi kumlipisha mtu. Yeah, sababu hata ukiangalia collab, ukiangalia hata wasanii ambao nimefanya nao ni wasanii wakubwa wazuri ambao unaona kwamba kuna win-win situation, kwamba nikifanya kazi na wewe lazima nitafanya wimbo mkubwa na mzuri. Kwa hiyo atanufaika yeye na mimi nitanufaika.
Okay.
Kwa hiyo hapo sioni sababu ya kucharge. Kama nakufeel na napenda unachokifanya huwa si charge, lakini nikiona kama kuna dalili za kutaka kunipotezea muda tu na hauko serious na kupanga nyundo.
Wow.
Yeah.
Okay. Kwa namna yoyote ile ni unamwangalia mtu, umesema ukiona kuna dalili za kupotezea muda ndo unamlipisha. How do you know kwamba huyu anaenda kunipotezea muda? Maana najua young generation au mtu anayetaka kushirikisha mtu lazima ataonyesha ule serious wakati wa mwanzo. Wewe unaangalia nini?
Unamsikiliza tu mtu, kuna vitu ukimuuliza tu technically unaweza kugundua kwamba sio project ambayo itapata usimamizi kamilifu, kwa sababu kurekodi ni jambo moja, lakini kusimamia project hadi wimbo ufanye vizuri uende ni jambo la pili. Kwa hiyo sasa unaona, so wakati mwingine unahofia kwamba kwa sababu mashairi yangu ghali, time yangu na kila kitu, unaweza kumpigia mtu bonge la verse alafu wimbo unakuwa haufiki katika ile mahali ambapo ulistahili kufika. So at least awe amelipia hiyo time. Yeah.
Na ushawahi kulipishwa kwenye kolabo? Ulimtaji mtu kwenye kolabo then akakulipisha? Maana wewe huwalipishi, unaangalia.
Sijawahi kusema kweli kulipishwa kwenye collab.
Oh.
Yeah, sijawahi tena, zingine za international kabisa kubwa tu, lakini si kulipishwa. Yeah.
Makubaliano yanakuwa yapi?
Yani kuna vitu vingine vinatokea, I don't know, labda tuseme ni God engineering. Kwa mfano let's say kama collab yangu na Davido tulivyokuwa tumeifanya, wala kuwa na makubaliano, ndio yani kwa watu kwamba tupige ngoma tupige, tuma beat, tuma wimbo, tuma vocals, done.
Oh. Okay.
Yes.
Na baada ya hapo yani Davido hajawahi kudai chochote?
Hajawahi kunidai chochote though wakati mimi nafanya naye analipisha, alikuwa analipisha watu na najua baadhi ya watu waliolipishwa na David.
Yeah.
Lakini kwako ikawa fair.
Yeah.
Wow. Okay. Na ni
Yeah.
okay. Na yeye bure tu.
Yeah, nafikiri unajua kuna kitu kimoja, yani mnapokutana wasanii na mtu akiona kabisa huyu ni msanii, yani kuna kitu tutatengeneza pamoja. Chemistry ikiwepo, mnafanya kazi. Sababu nakumbuka yani hata wakati nimeenda South Africa, mpaka David alinicheki mwenyewe, mimi naenda South kama vipi, ibuka tufanye video. Kwa hiyo mimi nikaseti mipango ya video hadi nimefika kule South, yani hata meneja yake David kuna baadhi ya vitu vingi na ratiba zetu alikuwa hajui. Yani jamaa kama nimemjua bana, kesho utakuwa na kazi ya mchizi, nafanya video, meneja yake mwenyewe akaniambia, ah bana, yani huyu jamaa umemfanyaje? Yani vitu vingine hata sisi wenyewe hatujui, lakini yeye anapanga, you see. Kwa hiyo nasema ni tuseme ni chemistry tu, ikitokea wasanii mnafanya kazi. Yeah, sio lazima sana kutanguliza fedha kama unaona ukifanya kazi na mtu mtafanya kitu kikubwa. Yeah, that's why hizo collab zote unanisikia za R&B singers ambazo nimefanya nao ni wasanii wakubwa, ni kina Ben Pol, ni kina Jux, yeah? Ni kina QJ, kina Ramadini, watu wenye uwezo mkubwa ambao kabisa unaona hapa tunatengeneza history pamoja.
Yeah.
Yeah.
Okay. So still una connection na Davido?
Nowadays not really, sema kweli mambo yamekuwa mengi. Yeah, mambo yamekuwa mengi.
Okay. Lakini you hope ukimcheki maybe unahitaji project anaweza akarespond kama ilivyokuwa mwanzo.
I hope kama ulivyosema.
Kujipa matumaini sio mbaya.
Yeah.
Okay. Sawa. Jinako bana niliona wakati anatoa wimbo wake pamoja na Darasa pamoja na nani Billnass, akasema kwamba hawa ndo marappers wenye sound noma sana Tanzania, hakuna wengine. Nikaona pia wewe umeposti kwenye page yako kusupport wimbo. Ile kauli ya Jinako, ukiwa kama rapper, ukiwa kama singer, unaweza kubadilika mwenye sound yako ya kipekee. Wewe ulichukulia?
Mimi nilichukulia positive tu kwa sababu nadhani alikuwa wanataka kutengeneza pia attention watu waweze kusikiliza wimbo wao, na sijajisikia vyovyote vibaya kwa sababu mimi niko above hiyo chart yao, so yes.
Okay. Hivi Joh Makini ushawahi kufanya chaka tu chaka? Zile show za chaka tu chaka ukatoka kabisa ukafunga safari sasa naenda kupiga show.
Sasa huwaga sijajua pia huwa zinafanyika vipi, yani kwamba unatoka tu from nowhere hujaandaa kitu chochote hapo unaingia kwenda kufanya show au?
No. Maybe kuna strategies, mtaanza mkoa huu, mtaingia ndani, vitongojini, vijijini, then unarudi mjini. Nadhani waga inakuwa hivyo. Hujawahi kufikiria kufanya chaka tu chaka? Hujawahi kabisa kufanya?
Sijawahi kufanya, lakini sidhani kama kuna ni kitu kibaya msanii kama ukigundua kwamba hujawahi kuwafikia mashabiki zako wale ambao ni ya sababu unajua sisi wakati mwingine kwa mfano tukienda Dodoma, ukienda mikoani kufanya show tunaishia mijini. Naamini kuna miji mingine midogo midogo ndani ndani ambayo inakuwa na mafans wa muziki wetu ambao hawawezi kufika mjini na hawana namna yoyote ya kutufikia. Kwa kama mtu ukigundua hilo na kuona mkifika utaweza kutengeneza kitu chochote, sio kitu kibaya kwa sababu pia unawatendea haki wale watu wengine ambao wana uwezo mdogo lakini wanapenda muziki yetu na hawana jinsi ya kufikia. So it's not a bad thing at all.
Yeah.
Yeah.
So ukiona kama jamii inamshangaa msanii ambaye amepigwa picha, amerekodiwa, yuko chaka tu chaka anaimba. Ukiwa kama msanii huwa unaichukuliaje hiyo?
Mimi nafikiria kama ulimbukeni tu na ujinga kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kujitafutia riziki. Na huyo unaweza kuta huyo mtu anayemcheka huyo msanii hana kitu chochote. So watu waache wajitafutie, kila mtu anajua namna ambavyo anafanya maisha yake na namna yake ya kuweka msosi mezani. Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote. Kwa hivyo yani kulikuwa walitakaje sasa, yani kwamba mtu aingie mtaani aanze kuwapiga kabari au si ndio maana waanze kunyongwa au watu wawe matapeli sasa? Waache wasanii wafanye mambo yao. Yeah.
Wanaamini maisha yale ambayo mnaishi mtandaoni ndo maisha ambayo mnastahili hata kwenye show zenu, hadhi ile ile inatakiwa mfanye show na watu wale wale.
Haiwezekani kuwa hivyo siku zote. Kila kitu kina wakati wake, na industry ni kiwanda, muziki ni kiwanda kikubwa sana, na kama ninavyokuambia kuna watu wengi sana, alafu kila mtu ana rank yake. Kwa hiyo wote hatuwezi kuwa in the same level.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sioni shida yoyote kama mtu ameamua kuingia zake chaka chaka kuona kuna namna yoyote ya kutengeneza kitu kwa ajili ya kuendelesha maisha yake ya kila siku.
Okay.
Yeah.
And how is King J? Anaendeleaje Manchester?
Bola. The Bola is good. He's doing great.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye amezaliwa na mpira yule. Kwa hivyo ambacho kilichobakia tuseme labda tu kwa kweli ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Yeah, hicho tu, haya mengine haya yatakuwa.
Yatakuwa.
Yeah, sababu kwa Mungu hamna ambacho kinashindikana.
Umeinspire wazazi wengi sana kwa kile ambacho umekifanya. Ukiacha kipaji, maana natumaini hata wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa na kipaji.
Bora wewe namba 7 moja hatari sana.
Kwa hiyo ungekuwa mziki.
Yaani mbavu ya kulia. Wachambuzi walikuwa wanazungumza sana. Yaani kina Shafi pale kwenye nani? Sports Extra wangekuwa wanazungumza sana.
Mbona sasa hatukuoni hata kwenye hizi timu ambazo mechi ambazo zinaendelea hivi karibuni?
Sasa sijapata timu, afu nilikuwa time yangu kidogo ilikuwa hainiruhusu kufanya, lakini mimi ni bora kabisa. Alafu nilikuwa sina mazoezi. Unajua mpira nataka uwe fit. Yeah, mpira sio mchezo unaweza kaingia tu ovyo ukacheza. Unaweza kuwa unaujua lakini ukavunjika mguu mwenyewe. Yeah, bila kuguswa na mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa, namba 7.
Namba 7. Kwa hiyo sikushangaa kuona dogo amekuwa bora yani. Sishangai.
Okay.
Yeah.
Unajua kinachotusumbua as wa Tanzania ni urahisi wa kusupport kipaji cha mtoto akiwa mdogo. Tunaamini mtoto lazima aende shule kwanza, lakini wewe umeamua kusupport kipaji. Hizo challenge ukutane nazo za watu wana comment namna hiyo, like kwa nini kumpeleka kwanza akasome?
Wengi sana wanakuwa, ndio maana nasema hivi, yani exposure pia saa nyingine watu wanakuwa wanakosa, ndio maana hata ukiangalia sisi kizazi chetu sisi hapa ndio asilimia kubwa sana upewe jamani, wasanii wamejipata wenyewe. Yaani mtu amezaliwa na kipaji lakini ukiangalia unakuta ni mtu alikapita mwenyewe. Yaani hakuna mtu ambaye alipata support ya wazazi, kwa sababu pia huwezi kuwalaumu wazazi wetu kwa kipindi kile, kwa sababu walikuwa pia hawaoni kama kuna mtu wa watu waliofanikiwa sana kwenye hicho kitu, especially kwenye muziki na mpira pia. Kwa hivyo nikiona mtu anasema vile anashindwa tu kuelewa kwamba hii karne sio ya zamani, watu wanasoma kwa njia nyingi sana. Yeah, mimi mtoto wangu afanya vizuri tu kwenye masomo yake vizuri vizuri sana. Na kwa sababu ya kipaji chake pia niligundua kwamba huyu anatakiwa asome elimu ya aina gani. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tangia umeweza kufanya collab, kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, ni collab gani ambayo waga ni bora kwa muda wote kwako? Yaani ukisikiliza unasema hapa kweli.
Hilo swali bana linakuwa tricky sana, alafu ni gumu kujibu kwa sababu kila collab ina kila wimbo umeuandika katika feeling na hisia zake tofauti. Kwa hiyo naona kila moja ni bora kwa aina yake. Yaani siwezi kusema labda Unanichora nilifanya na Ben Pol ni bora zaidi kuliko labda Looking for You nilifanya na Jux, kwa sababu zote ni bora. Kila moja ina uzuri wake na namna yake. Kwa hiyo ukiniambia nitaje moja nakuwa sina. Yeah, zote ni bora sema kweli. Shahidi wasikilizaji.
Okay. Wewe ni msanii wa namna gani ambaye kuna baadhi ya wasanii hawapendi kujisikiliza? Yaani wakishamaliza kutoa project maybe, yaani wanataka wasikie huko mbele, lakini sio mtu wa kukaa kusikiliza nyimbo zake. Joh Makini, wewe ni msanii wa namna gani baada ya kutoa project?
Mimi rafiki zangu kama kina Edo Star wananielewa, yani ukipanda kwenye gari langu kwanza utakula miziki yangu kuanzia mipya mpaka demo, yani mpaka utaomba mwenyewe bana tubadilishie kidogo miziki. Najisikiliza sana. Yeah, najisikiliza sana. Kabla wimbo sijatoa nakuwa nimeusikiliza mno. Yeah. Kwa sababu mara nyingi nyimbo nyingi huwa unaandika tu ukiwa studio sometimes. Unatoka home upo una idea, umeenda tu studio, umebuy time pale, umekaa kaa, umeshare beat unapiga. Kuna vitu huwa vinatokea pale pale. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe baada ya kuja unabidi usikilize. Vinakuwa kama vinakustaajabisha ni vilipotokea. Kwa hivyo mimi najisikiliza sana. Nasikiliza wasanii wengine wanao inspire, nasikiliza nyimbo tofauti R&B, na mimi ni mpenzi wa music ya taratibu sana, zile sana R&B, lakini huwa nasikiliza nyimbo zangu sana zilizotoka na ambazo hazijatoka.
Mambo.
Yeah.
Inamchukua muda gani kumzoea Joh Makini? Maana kuna mtu alisema Joh Makini ni yuko low key sana mpaka uwe na sababu ya kuzungumza ndo mtazungumza, la sivyo mnaweza mkakaliana kimya. Joh Makini inamchukua muda gani kumzoea mtu?
Mimi naambia sasa mtaongea bila sababu jamani. Lazima kuwa na sababu ya kuzungumza ndio mzungumze. Yeah, siwezi kujua nachukua muda gani mtu kunizoea mimi. Labda watu walionizoea sasa ndio waulize walichukua muda gani kunizoea. Yeah, lakini mimi ni mtu tu normal naishi na marafiki, ndio mtu mwingine wa kawaida. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi unafanya kazi sana na producer Bob.
Bobo.
Bobo, yeah, Bobo Mendes. Unafanya naye kazi, uliamini nini kwenye kipaji kile? Sababu ni new blood, wewe legend, ukaamua kumwamini.
Yaani lazima ukubali kwamba kila jambo na wakati wake. Hawa producers wapya madogo ambao wanaibuka sasa hivi wanakuja na sound ya sasa hivi. Kwa kama unataka kwenda na wakati wa sasa hivi ndio generation yao. Kwa hivyo inakuwa rahisi wewe catch up na watu ambao ni generation, sababu muziki unafanyia zaidi kizazi kipya. Yeah, na Bobo is very talented. Kwa hiyo na sisi tulikuwa na hiyo Kawaida afanye hivyo. Unajua hata kipindi tunafanya kazi na Naril, watu wengi walikuwa bado hawajamfahamu Naril, lakini tulishaona kipaji kikubwa alichokuwa nacho. Mtu mwingine angeweza kuuliza kwa nini msiende kufanya labda kipindi hicho na kwa P-Funk au Master J au nani? Of course, lakini unapohitaji kitu kipya lazima utafute watu wapya pia kufanya nao. Kwa hiyo hawa ni mmoja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa sana vya kutengeneza midundo na tumeona kwa nini simpe nafasi. So yeah, na ngoma naye nyingi sana Bobo ambazo bado hazijatoka na bado tunaendelea kufanya kazi na Bobo Medit.
Okay.
Yeah, he's good.
Nice. Nice. Natamani tumalizie kwa kuzungumzia kuhusiana na It's Your Boy.
It's your boy.
Yeah, maana naona kama ni ngoma pendwa kwako. Nilikuwa na scroll kwenye page yako naona kila picha, kila It's Your Boy, It's Your Boy, It's Your Boy. Tupe moment, tupitishe kidogo.
It's Your Boy ni beat ya S2 Keys na ni nyimbo ambayo tulirekodi kitambo kidogo, ndicho tuko Switch Records pale.
Okay.
Yeah, na unajua hizi ndio hizo beat zimekuwa zinaonekana kama ni beat za vijana zaidi. Unaona? Labda mtu ali expect nyimbo kama zile, labda usikie Lunya amechana kwenye beat kama zile. Na nakumbuka siku nasikiza hiyo beat na S2 Keys alikuwa ananisikilizisha, nilikuwa na Lunya studio. Nikamwambia nataka nidondokee hii beat. Akasema yeah bro, hii yani kali. Kwa hiyo hata kwenye uandishi wakati tunafanya baadhi ya vitu tunatengeneza flow, he was there. Kwa hiyo that's the story behind the Your Boy song. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna ahadi yoyote ambayo ushawahi kumwahidi mtu ambaye unajua kabisa ninaahidi lakini sitatimiza?
Ah, I say. Nimemwahidi mtu afu najua sitatimiza.
Na ilikuwaje ukaahidi? Yaani.
Hapana, yani nikikuahidi kitu ambacho najua sitatimiza, sitachukua muda mrefu kukuambia lile jambo bwana, nilikupanga tu halitafanyika kweli. Lakini siwezi nikakuacha una hang kama nilikwambia kitu ambacho najua sitatimiza. Siwezi kufanya hiyo. Yeah. Kama nilikupanga yani haitachukua muda, nitakurudia tu nikwambie oya mwanangu, hiyo ilikuwa katika kuweka tu mambo sawa pale, lakini ule mpango haufanyiki. Yeah, ili kusudi mtu asiwe ana hang juu. Yaani hamna kitu kibaya kama unamweka mtu kwenye matarajio ambayo hautatimiza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu cha kumalizia kwenye Clouds ya Clouds TV?
Mr. Nice Guy is out ni wimbo wa kusikiza zaidi, nataka watu wasikize zaidi. Siku hizi kuna uhaba sana wa nyimbo hasa za rap zenye content tofauti. Kwa hivyo nimewaletea hiyo, nimegundua kuna uhaba wa hizo nyimbo, that's why nimefanya. Beat ya Bobo made it, mixing and mastered by Chiza ni Brain. Link ipo kwenye bio, go check it out.
Thank you.
Anytime.